Furika zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nilikwambia uandae mambo ambayo unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya hata kama hayajatokea. Nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bado hujayaona, nilikwambia kuna mambo unapaswa kumshukuru Mungu, sio kwa sababu tu umeyaona, unamshukuru Mungu kwa yale ambayo yametokea, lakini tunapomshukuru Mungu kwa mambo hayajatokea ambayo hayajatokea, tunamshukuru Mungu kinabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaelewa, punga mkono namna hii. Amen. Asante mnaweza mkakaa. Utukufu wa Bwana uko hapa. Thank you Jesus. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni nini? Ni za milele. Hebu sema ni za milele.
Ni za milele.
Daudi akauliza, nimrudishie nini Bwana kwa yale aliyonitendea? Anasema kwa ukarimu alionitendea. Nini tunaweza tukarudisha kwa Bwana? Kila kitu ambacho tulicho nacho ni cha kwake. Kama tukitoa vitu bado haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tukisema ni mali, ni yeye ameumba vitu vyote. Yeye amefanya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nitatoa dhabihu za shukrani mbele za Bwana, nazo zitampendeza kuliko kitu chochote. Maana yake moyo wetu ni sadaka ya kwanza kwa Bwana. Moyo wetu ni kitu cha muhimu sana kwa Bwana. Tunapoungana roho, nafsi na mili yetu kumshukuru Mungu, roho, nafsi na mili yetu kumtukuza Mungu, ni sadaka ambayo Mungu hawezi kuidharau. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ambayo inavutia sana mbele za Bwana.
Haleluya.
Ni sadaka ambayo inafanya kitu cha tofauti. Biblia inasema maombi yanapoenda mbele za Bwana huwa ni kama manukato, harufu nzuri yenye kunukia. Kwa tunapoomba hasa kwa shukrani, tunapoomba hasa kwa sifa, tunapomrudishia Mungu tukufu kupitia shukrani na sifa, yale maombi yanaleta harufu nzuri ya manukato. Wewe mwenyewe najua unapenda harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mungu anastarehe katika kiti chake, lakini wakati huo anasikia raha ya kile ambacho kinatoka katika ulimwengu aliyoufanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Sema fadhili za Bwana ni za milele.
Fadhili za Bwana ni za milele.
Mwambie jirani yako, fadhili za Bwana ni za milele.
Fadhili za Bwana ni za milele.
Zaburi 68 mstari ule wa 19. Leo tunaongelea fadhili za Bwana. Zaburi 68 mstari ule wa 19. Zaburi 68 mstari ule wa 19. Biblia inasema hivi, na ahimidiwe Bwana.
Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Selah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanamuhimidi Bwana wako hapa. Haleluya. Inawezekana hujaelewa, ngoja nikutafsiria hapo alichokuwa anamaanisha hasa. Kwa anasema ahimidiwe Bwana siku kwa siku, maana yake kila siku. Sema kila siku.
Kila siku.
Anasema hutuchukulia mizigo yetu. Sasa neno la Kigiriki hapo ambalo kwa Kiingereza linatafsiriwa Lord, maana yake zina maana mbili. Lord maana yake kubeba mizigo yetu, kama ambavyo tumetafsiriwa Kiswahili hapa kwamba anatuchukulia mizigo yetu. Yale ambayo inawezekana kuna vitu ambavyo vinakusumbua, vile kuna vitu ambavyo viko juu yako, vizito juu yako. Anasema Mungu huwa anatuchukulia mizigo yetu. Hicho cha kwanza. Lakini maana ya pili ya kutuchukulia, nimekwambia Kiingereza inaitwa ni Lord. Anasema maana yake hutujaza. Sema hunijaza.
Hunijaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ananijaza nini? Fadhili za Bwana. Ndio maana Kiingereza anasema he loads us with benefits. Hebu sema he loads me with benefits.
He loads with benefit.
Haleluya. Hujajing'ata ulimi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema he loads us with benefits.
Haleluya.
Anatujaza faida siku hadi siku. Ndio maana Bwana Yesu alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyeje?
Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe.
Yatimiza.
Anasema utupe mkate wa siku. Kuna baraka za kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna faida za kila siku ambazo Bwana huwa anaachilia juu ya maisha yetu. Wangapi wamezipokea baraka za siku ya leo? Haleluya. Wangapi wamepokea baraka za mwaka huu 2026? Kwa anasema kila siku, siku hadi siku, hutujaza faida, hutujaza fadhili, hutujaza. Biblia inasema nchi imejaa fadhili za Bwana, mbingu zatangaza haki yake. Kila siku anatujaza, kila siku. Mimi kila siku ni shuhuda wa wema wa Bwana. Kila siku nikitulia naona huyu Mungu ni mwema. Nikigeukia huku, huyu Mungu ni mwema sana kwangu. Nikienda mbele, huyu Mungu ni mwema. Nikiangalia juu, kila upande Bwana ni mwema. Haleluya, haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Mwambie wa jirani yako wa kushoto na kulia, Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Sema tena, Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Zaburi 103 mstari ule wa kwanza. Tuna ibada ya ushirika, kwa hiyo tutaenda chap chap, lakini pia tutakuwa na wakati wa maombi. Roho wa Bwana ana vitu anataka kufanya katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari ule wa kwanza nasema, e nafsi yangu.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mtu ana Biblia hapa, tusome wote kwa pamoja.
Haleluya.
Anasema, e nafsi yangu.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Maana yake mtukuze Bwana, mbariki Bwana, muhimidi Bwana. Anasema na vyote vilivyomo ndani yangu. Sema vyote vilivyomo ndani yangu.
Vyote vilivyomo ndani yangu.
Unajua mtu anaweza kawa anaimba hapa lakini akili yake iko nyumbani. Kwa hiyo haimbi kwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaimba hapa lakini anawaza lile trekta. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana wewe ni mwema. Lakini sijalipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema nafsi yangu, sema nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu.
Kama ni mwanafunzi anawaza kesho na mtihani, kuna sehemu sijakava, usiende huko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwanza na vyote. Unajua tunapomuhimidi Bwana katika utimilifu wa umoja wetu, unajua mwanadamu ameumbwa ni complex system. Yaani ameumbwa kwa namna ambayo mfumo wake ili utoe the best, ili utoe vitu bora, ni lazima awe ameunganika roho, nafsi na mwili wake. Akifanya kitu kimoja matokeo yanakuwa sio sawa. Akifanya viwili matokeo hayawi sawa sawa na akifanya vitatu. Kwa anataka tuunganike katika umoja, roho, nafsi na miili yetu imtukuze Bwana. Sasa roho haina shida, roho zetu zinatambua Bwana kila wakati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nafsi yetu ambayo imebeba hali za kibinadamu, imebeba mambo yanayoendelea katika ulimwengu wetu, zinaweza kumzuia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nafsi zetu ambazo zimebeba mambo yanayoendelea, yanayotokea katika maisha yetu, zinaweza zikanasa katika hayo mambo na zisimtukuze Bwana inavyopaswa. Ndio anasema nafsi yangu. Na nafsi ni ya kuiambia. Mwambie jirani yako, nafsi ni ya kuiambia.
Nafsi ni ya kuiambia.
Nafsi isikwambie wewe, wewe ndio uiambie. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako, nafsi isikwambie wewe, wewe ndio uiambie nafsi.
Wewe ndio uiambie nafsi.
Haleluya. Sehemu nyingine Daudi anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Kwa nini unainama? Umewahi kuamka wakati fulani au usiku unajikuta huna raha? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu una raha, yani leo sina raha kabisa.
Haleluya.
Ni nafsi yako inajaribu kutoa katika kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni uwe na furaha kila wakati. Anasema furahini katika Bwana, tena anasema nini? Furahini.
Furahini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hautakiwi kwenda huko, hautakiwi kuruhusu haya huko.
Haleluya.
Ndio maana anasema wala usizisahau. Mwambie jirani yako usisahau. Iambie nafsi yako usisahau. Sema nafsi yangu usisahau.
Usisahau. Nafsi yangu Usisahau.
Bwana ni mwema sana kwako.
Bwana ni mwema sana kwako.
Unanisikia vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala usisahau fadhili zake. Manake nafsi ina uwezo wa kusahau. Kama Bwana alitenda juzi, inaweza ikasahau. Na hapa nimekwambia Mungu siku hadi siku hutujaza faida, hutuchukulia mizigo yetu siku hadi siku. Kwa kuna namna maisha yako yanaweza akawa yanaenda siku hadi siku, ukaona ni kawaida ya maisha. Nimelala, nimeamka, nimeenda kule, nimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekula, nimeendelea na maisha. Lakini sio kawaida. Amen. Mwambie jirani yako sio kawaida.
Sio kawaida.
Sema usisahau fadhili zake.
Usisahau fadhili zake.
Ziko fadhili saba za Bwana. Ya kwanza, fadhili saba za Bwana. Daudi alikuwa anaongea kwa kinabii, lakini pia tukiangalia hivi vitu alivyovisema vinaendana na kweli yetu kama watu wa Agano Jipya, viumbe vipya. Ya kwanza ni msamaha. Sema msamaha.
Msamaha.
Ndio maana pale amesema akusamee, mstari ule wa 3 Zaburi 106 anasema akusamee maovu yako yote. Hebu sema Bwana amenisamehe.
Bwana amenisamehe.
Nimesamehewa dhambi zangu zote.
Nimesamehewa dhambi zangu zote.
Sema nena, hakuna hukumu juu yangu.
Hakuna hukumu juu yangu.
Hakuna hatia juu yangu.
Hakuna hatia juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika Kristo Yesu tunahubiriwa habari ya msamaha na fadhili mojawapo ya Bwana ya kwamba kila siku, kila wakati Bwana anaachilia msamaha.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 7 anasema katika yeye huyo. Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa fadhili ya Bwana kila siku, ambapo Biblia inasema ni mpya kila siku.
Haleluya.
Fadhili za Bwana ni mpya kila siku. Sio kwamba amekusamehe jana, leo hata kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema fadhili za Bwana ni mpya kila siku, usizisahau. Katika Kristo Yesu tunao msamaha wa dhambi. Hivi unaelewa mojawapo ya kazi kubwa ya adui, Biblia inamuita kuwa ni mshitaki wa watakatifu. Mwambie jirani yako, yupo mshitaki.
Yupo mshitaki.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mshtaki kazi yake ni kuonyesha ya kwamba una hatia, ni kuonyesha ya kwamba yale uliyoyafanya bado Mungu ana ghadhabu na wewe.
Haleluya.
Lakini fadhili mojawapo, fadhili ya kwanza ya Bwana ni msamaha. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ndani yako nina msamaha, masamaha ya dhambi.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ndani yako nina msamaha, Masamaha ya dhambi.
Siku hadi siku ninaishi nikitambua msamaha uliopo ndani ya Kristo.
Siku hadi siku ninaishi nikitambua msamaha uliopo ndani ya Kristo.
Nimelipiwa deni lote.
Nimelipiwa deni lote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Fadhili namba 2. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nitarajia vigelegele hapa. Mpaka muambiwe kweli, nyie mnasahau fadhili za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema ufadhili ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji siku hadi siku Mungu anaachilia uponyaji. Na ngoja nikwambie, kuna namna Mungu ametengeneza miili yetu. Umewahi kujikata kidogo mkono wako au ngozi yako ikachanika? Wangapi wamewahi kuona hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaweza usiweke kitu, lakini baada ya muda fulani ukakuta damu imefanyaje? Imekata kutoka. Baada ya muda fulani ukakuta kidonda kimefunga. Sio lazima uombewe. Hiyo ni fadhili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya uponyaji ambao Mungu anaachilia siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe.
Sema fadhili za Bwana.
Fadhili za Bwana.
Mwambie jirani yako fadhili za Bwana ni nyingi mno.
Fadhili za Bwana ni nyingi mno.
Usisahau fadhili za Bwana.
Usisahau fadhili za Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza sema akuponya magonjwa yako yote. Kana mazukataka. Katika Kristo Yesu tunaambiwa habari za uponyaji. Tunaambiwa habari za uponyaji, wala sio ugonjwa mmoja, magonjwa yote, kwa sababu magonjwa ni matokeo ya dhambi. Kama ametusamehe maovu yote, maana yake sasa hakuna nafasi ya ugonjwa kuwepo ndani yetu. Hakuna uhalali wa ugonjwa kuwepo ndani yetu. Ugonjwa ulikuja kwa sababu ya dhambi, lakini Yesu Kristo ametusamehe dhambi na sasa ametuponya magonjwa yetu yote. Sema ameniponya.
Ameniponya.
Nimepona.
Nimepona.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 24. Kana mazukata Elida. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 24. Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Amezichukua dhambi zetu akazipeleka katika msalaba. Anasema na kwa kupigwa kwake mliponywa. Sema sio nitaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sema niliponywa.
Niliponywa.
Sema tena niliponywa.
Niliponywa.
Miaka 2000 iliyopita niliponywa.
Miaka 2000 iliyopita.
Kwa hiyo ufadhili namba 2 ya Bwana ni uponyaji. Uponyaji. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, Roho wake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu. Anahuisha mwili wako. Saizi unavyosikiliza hili neno la Mungu, uponyaji unafanyika ndani yako. Unanisikiliza vizuri? Kwa kama ulikuja mgonjwa, angalia, anza kujitest, anza kujikagua, kwa sababu uponyaji huu unaendelea saa hii. Hatuwezi tukafundisha uponyaji na Yesu asijidhihirishe kwa uponyaji. Kwa saizi ninaposema hayo maneno, umepona. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na naiona nguvu ya Mungu inakuwa juu yako sasa. Umepona katika jina la Yesu Kristo. Na utamshukuru Bwana kwa fadhili ya uponyaji. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jambo la tatu, fadhili ya tatu, ukombozi. Sema ukombozi.
Ukombozi.
Anasema ukomboa uhai wako na kaburi. Sema nimekombolewa na kaburi.
Nimekombolewa na kaburi
Nimekombolewa na mauti.
na mauti.
Niko huru na dhambi.
Niko huru na dhambi.
Niko huru na nguvu za giza.
Niko huru na nguvu za giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 14. Anasema ambaye katika yeye tunao ukombozi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14. Anasema ambaye katika yeye.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena ninao ukombozi.
Ninao ukombozi.
Sema tena ninao ukombozi.
Ninao ukombozi.
Anasema alituokoa kutoka katika nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukielewa hili, shetani hana nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukielewa hili, hakuna mchawi aliye na nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukielewa hili ya kwamba nimekombolewa. Kukombolewa maana yake ni kutolewa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimetolewa huko. Sema amenikomboa na mauti. Mauti haifanyi kazi ndani yangu. Sema tena amenikomboa katika nguvu za giza.
Amenikomboa katika nguvu za giza.
Nguvu za giza hazina nafasi katika maisha yangu.
Nguvu za giza hazina nafasi katika maisha yangu.
Amenikomboa.
Amenikomboa.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema wala usizisahau fadhili zake. Sema siwezi kusahau.
Siwezi kusahau.
Mwambie jirani yako siwezi kusahau.
Siwezi kusahau.
Mtu mmoja akaimba, nikumbushe wema wako nisije ili nisikuwe nifanyeje sijui, lakini haiko sawa. Mtu aliyekutendea wema tena akukumbushe wema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wewe ndio ukumbuke, mwambie jirani yako wewe ndio ukumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tena akukumbushe. Kwa nini? Ah, jamani. Kweli kabisa. Anasema usizisahau, sema sitasahau.
Sitasahau.
Bwana ni mwema kwangu.
Bwana ni mwema.
Hata iweje, sitasahau.
Hata iweje. Sitasahau.
Bwana ni mwema kwangu.
Bwana ni mwema kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani atakuletea udanganyifu.
Haleluya.
Shetani atakuletea mazingira uone kana kwamba Bwana amekufanyaje. Hapana. Bwana ni mwema. Haleluya. Anasema ukomboa uhai wako na kaburi. Fadhili ya ukombozi. Fadhili ya nne, taji ya uzuri wa Bwana. Sema taji ya uzuri wa Bwana. Biblia inasema akutia taji ya fadhili na rehema. Taji ya fadhili na rehema. Sema taji ya fadhili na rehema.
Taji ya fadhili na rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana anatupa taji ya uzuri wake siku zote. Amen.
Amen.
Siku zote. Wanadamu wanaweza kuvika taji mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua taji ni kama utambulisho fulani. Kwa kuona anasema muone mjinga yule. Wamekuvika hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanaweza kukuvika namna mbalimbali, lakini Bwana amekuvika, amenivika taji ya fadhili na rehema. Maana yake ananitofautisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ananitofautisha. Sema nimetofautishwa.
Nimetofautishwa.
Sema tena nimetofautishwa. Daudi anasema nimekuwa kitu cha ajabu kwa wengi, na wewe ndio kimbilio langu.
Nimetofautishwa.
Kwa nimekuwa kitu cha ajabu. Watu wakiona hawaelewi. Biblia inasema na hawawezi kuelewa. Kama vile upepo unavovuma kutoka mashariki kwenda magharibi, ndivyo ilivyo, kadhalika ilivyo hali yake ya mtu aliyezaliwa kwa Roho. Amenivika taji. Hebu sema amenivika taji.
Amenivika taji.
Sema tena amenivika taji.
Amenivika taji.
Hivi unaelewa? Inawezekana uelewe, lakini una vazi umevaa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sio vazi la aibu. Achana na haya mavazi uliyovaa nje. Unajua mtu anaweza kapendeza lakini akatokea sehemu asionekane kama hata amevaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wasinotice chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliwavika taji ya namna hii wakina Daniel. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawakula chakula cha mfalme, lakini walikula mtama na maji. Baada ya siku 21, Biblia inasema walionekana kuwa ni wamependeza kuliko wale waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Kwa sababu kupendeza sio swala unakula nini, sio swala unavaa nini, ni swala nini kiko ndani yako na nini umevikwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema aliye ndani yangu tumaini la utukufu.
Aliye ndani yangu tumaini la utukufu.
Sema tena tumaini la utukufu, ukamilifu wa uzuri wa Baba.
Tumaini la utukufu. Ukamilifu wa uzuri wa Baba.
Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amenivika taji ya fadhili na rehema. Sio hivyo tu. Fadhili ya ngapi sasa tuko? Fadhili ya tano. Fadhili ya tano, kunijaza mema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ananijaza mema.
Ananijaza mema.
Oh, sema tena ananijaza mema.
Ananijaza mema.
Sikiliza. Hapo aliandika aushibisha mema uzee wako. Lakini katika maandiko halisi, tafsiri za mwanzo, hakuna neno uzee. Anasema tu aujaza mema. Na watu waliotafsiri wa Kiswahili waliweka uzee kwa sababu ya mstari unaofuata. Anasema ujana wako ukarejezwa kama tai. Hivi unaelewa tai huwa hazeeki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akishafika umri fulani, akishafika wakati fulani ambapo vitu vyake havifanyi kazi vizuri, mdomo wake haufanyi kazi vizuri, namna yake, ngozi yake haifanyi kazi vizuri, anaenda sehemu kwa ajili ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anavunja mdomo wake, ananyoa manyoya yake, na baada ya muda Akitoka kule anakuwa kana kwamba ni kijana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo. Sasa anasema anaujaza mema. Sema amenijaza mema.
Amenijaza mema.
Sema tena amenijaza mema. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 3.
Amenijaza mema.
Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3. Anasema kwa kuwa uweza wake wa kuungu.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Sema amenikirimia vitu vyote.
Amenikirimia vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amenikirimia nini? Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa amenijaza mema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Nina vitu vyote.
Nina vitu vyote.
Sihitaji kitu chochote.
Sihitaji kitu chochote.
Kwa siku hadi siku Mungu anakujaza hicho. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ngoja nikuelezee kitu, kwa sababu watu wanavyofikiria kujazwa mema wanadhani labda ni kujazwa vitu. Umewahi kuwa katika hali fulani, Bwana Yesu asifiwe, labda unahitaji mtu, lakini katika hilo eneo hakuna mtu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakati unaendelea kutafakari, Bwana anakuletea mtu anayekufaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Mpaka unajiuliza umekuja wapi, umetokaje, yani imekuwaje umekuja? Ni Bwana amenijaza mema. Bwana Yesu asifiwe. Mema, katika hayo mema wako watu sahihi. Haleluya. Katika hayo mema ziko pesa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema amenijaza mema.
Amenijaza mema.
Sitapungukiwa na kitu. Sema tena amenijaza mema.
Sitapungukiwa na kitu. Amenijaza mema.
Sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia Paulo, usiogope. Nina watu wengi katika mji huu ambao wananicha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza nikamtumia yoyote kwa ajili yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ametujaza mema. Katika ile Zaburi sura ile ya 34 mstari ule wa 10. Zaburi 34 mstari ule wa 10. Anasema wanasimba hutindikiwa.
Wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilichochema.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema wanaofanyeje? Tafuta Bwana hawatahitaji. Sema sitahitaji.
Sitahitaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena sitahitaji kitu chochote chema, ninavyo tele na kuzidi.
Sitahitaji kitu chochote chema ninavyo tele na kuzidi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanatakiwa tuwe na ufahamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na huu ufahamu. Uwe na huu ufahamu. Popote nilipo, ninajua kila ambacho nakitaka ninacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana amenijaza mema. Fadhili inayofuata ambayo inakuwa ni fadhili ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema urejesho. Hebu sema fadhili ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ujana wako ukarejezwa kama tai. Ujana wako ukarejezwa kama tai. Nimekuelezea habari ya tai, mojawapo wa ndege wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema ujana wako ukarejezwa kama tai. Kila wakati ambapo unapofika sehemu ambapo kama inaonekana mwisho, majibu yapo. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, tuanzie mstari ule wa pili. Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa pili. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanyeje? Mgeuzwe.
Mgeuzwe.
Hebu sema mgeuzwe. Kwa kufanywa nini?
Mgeuzwe upya.
Upya. Kuna namna tunafanywa upya kila mara. Kwanza Kwa neno la Mungu. Hebu sema kwa neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuwa umekuja umekata tamaa.
Hallelujah.
Inawezekana umekuja umechoka, lakini baada ya kusikia neno la Mungu unajikuta una nguvu kana kwamba ndio unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umerejeshwa katika mwanzo, umerejeshwa katika ubora wa nguvu zako, umerejeshwa upya katika ubora wako.
Hallelujah.
Hebu sema neno la Mungu linanifanya kuwa mpya siku hadi siku, katika jina la Yesu.
Neno la Mungu linanifanya kuwa mpya siku hadi siku, katika jina la Yesu.
Sema mimi ni mpya, nimefanywa upya kwa neno la Mungu.
Mimi ni mpya, nimefanywa upya kwa neno la Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Fadhili za Bwana. Anasema wala usifanyeje? Usizisahau. Fadhili ya kwanza tumesema ni fadhili ya nini? Sema Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya msamaha.
Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya msamaha.
Fadhili ya pili tumesema nini? Uponyaji. Sema Baba ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji.
Baba ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji.
Fadhili ya tatu ukombozi. Ya nne taji ya uzuri wa Bwana. Fadhili ya tano kunijaza mema. Fadhili ya sita urejesho au kufanya upya. Fadhili ya saba hatutaiongelea leo, tusimame. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Sasa tuna ibada ya shukrani, nimekwambia. Tuna dakika chache nataka tumshukuru Mungu. Tuna dakika chache nataka tumshukuru Mungu. Nilikwambia yale mambo, niko very serious na ni maagizo ya Bwana. Yale mambo ambayo hajatokea kwako. Unanisikiliza vizuri? Mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Yale mambo ambayo inawezekana umeyakusudia au umeyataka kuyafanya lakini hajatokea, haunayo sasa. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi mwenyewe nina mambo yangu haya matatu. Na wewe unajua una vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitu vyako ambavyo unataka vitokee havijatokea bado. Anza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya Bwana. Umeviandika hivyo vitu? Usije ukasema haya namshukuru Mungu kwa jambo fulani, katikati ya maombi ukabadilisha ukaweka lingine. Utakuwa uko serious. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kusudia kutoka ndani. Wakati tunamwabudu Mungu, nimekwambia ni ibada ya shukrani. Na neema ya Bwana iko mahali hapa kwa namna ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakutana na wewe ukifungua moyo wako kumwabudu katika nyakati hizi. Tusimame. Kama bado hujaandika, anza kuandika. Nasema, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili. Sasa unazielewa fadhili nini? Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema